Wasafiri hususan madereva wanaoelekea mikoani kwa mapumziko ya sikukuu kuzingatia usalama barabarani na kuwataka wakazi wa mabondeni kuyahama makazi yao, huku likisisitiza wazazi kuhakikisha wanasimamia shughuli za sherehe ambazo watoto wanajumuika ili kuwalinda na kuepusha ajali zisizo za lazima. Mwanahabari wetu Louis Joseph anayo taarifa zaidi.
Kamishna wa operesheni wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Kamishna Billy Mwakatage, wakati akiongea na vyombo vya habari kuhusiana na tahadhari ambazo wananchi wanapaswa kuzifuata nyakati hizi za sikukuu za mwisho wa mwaka. Kamishna Billy Mwakatage amewataka wananchi kupiga namba 114, namba za dharura za jeshi hilo, wakati wanapoona adha ya mafuriko, ajali ya moto au ajali zingine ambazo zinaweza kuleta madhara kwa jamii katika maeneo yao.
Kama kuna watu wanaishi mabondeni sasa hivi, ninawaasa kuanza kuondoka katika maeneo hayo, kwa sababu mvua zinazoendelea kunyesha zinaweza kusababisha maafa kwa wananchi hao na mwisho kupoteza maisha na mali zao. Hivyo lakini pia wanapokuwa wamekwama, wamezingirwa na maji, wasisite kupiga namba yetu 114 kwa ajili ya kwenda kuwaokoa.
EATV saa 1 kufuatia mvua zilizoanza kunyesha jijini Dar es Salaam zilitembelea maeneo yaliyoathiriwa na mvua, hususan Jangwani, ambapo ilizungumza na wakazi wa maeneo hayo ambao wameendelea kuwapo, huku wakiiomba serikali kushughulikia suala la mfereji wa kupitisha maji ya mvua ili kuwaepusha na adha za mafuriko.
Miundombinu kadri siku zinavyoenda, ina maana kwamba miundombinu inahitaji kufanywa marekebisho.
Hata mheshimiwa jana aliongea kwamba miradi itakuja huku na wataweka miundombinu.